TV, we make it happen.
Bana, welcome back. Update tena na chombo cha Lukuzi ni Mike ya Boya. Leo ni mshike mshike ambapo draw ya Kasaco Cup ilikuwa kufanyika leo, na moja kati ya michezo ambayo imekuwa ni ya kusisimua katika hatua ya makundi ni SD Sport dhidi ya Abetra. Na kwenda kuongea na makocha mawili matatu kuhusiana na hichi ambacho wanakwenda kukifanya siku za usoni. Kocha, habari yako?
Nzuri, niko poa.
Uko poa? Kwanza pole sana kwa pressure ambayo uliipata kupangwa na SD Sport.
Hamna shida wala sina pressure yoyote.
Yes, ulijisikia vipi kusikia kwamba uko kundi moja na SD Sport lakini pia Chipukizi?
Kwa kweli nimejisikia vizuri tu, nimejisikia kawaida. Lakini useme ni mechi ya kijirani, inatakiwa kila mmoja awe na kale ka uoga licha ya uzuri aidha ubaya ambao timu iko nao.
Umekuwa kocha ambaye umekuwa na mafanikio makubwa sana pale Abetra Bay. Nafikiri mpaka final umefika na umechukua. Unahisi kwa uzoefu wako utakabiliana vipi na hasimu wako ambaye ni SD Sport?
Kwa kweli katika kukabiliana na timu pinzani, majirani wangu mahasimu, kwa kweli natakiwa nijipange vizuri ili niweze kufikia hatua ya kuweza kupambana na timu ambayo tuko nao mawasibu. Nataka nijiandae kikamilifu ili angalau nitegemee kupata ushindi kwa baadaye.
Okay, una hofu gani dhidi ya mashabiki? Kwa sababu tunaelewa kwamba hii ni mechi ya kirafiki na kumekuwa na maneno mengi sana kutoka mashabiki, lakini pia vitendo ambavyo ni vya kikatili sana kwa mashabiki. Wewe una hofu gani kulingana na hicho?
Hofu ambayo labda naweza nikaiona kwa mashabiki ni vurugu. Ni waombe tu wawe watulivu, kwa sababu mchezo wa mpira hauhitaji vurugu yoyote, isipokuwa tu tukabiliane na tukubaliane na kile ambacho kitakachotokea kwenye uwanja.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wa Abetra Bay ambao pia wanakwenda kupata hizi taarifa kwamba SD Sport wanakwenda kuchora na Abetra Bay.
Kwa kweli wachukulie habari hiyo na shauku kubwa, iwe kama mbwe, kama ni mbwembwe wekeni mbwembwe tu. Mchezo utakuwa mzuri, tunatumai kwamba utamalizika vizuri na mshindi utapatikana kwa upande wetu.
Kama nilivyokuambia, update tena, niko na kocha wa S ya pili ambaye anakwenda kuchuana na kocha wa Abetra Bay katika hatua ya makundi. Anakwenda kumuuliza mawili matatu kulingana na uzoefu wake wa michezo, lakini pia hasimu wake anakwenda kukabiliana naye vipi. Kocha, habari yako?
Salama.
Uko poa?
Nipo fresh.
Pole sana kwa mshtuko wa kupangwa na Abetra.
Hamna hata mshtuko bwana.
Umejifeel vipi kukutana na Abetra kwenye makundi?
Kawaida sana tu.
Okay, kwa uzoefu wako umekuwa kocha ambaye una mafanikio makubwa pale SD, lakini pia ni kocha kabisa ambaye hujakuwa na umri mwingi sana pale katika klabu ya SD Sport. Unahisi unakwenda kukabiliana vipi na hasimu wako wa Abetro ambaye ni mara ya kwanza wewe kukutana naye?
Ya, nafikiria hiyo ni game ambayo labda itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu ni kama vile dabi. Niseme na sio kama vile dabi ila ni dabi. Ya, nafikiria game itakuwa vizuri na tutaangalia mbinu ambazo tutaweza kuzitumia ile kupambana na wale washikaji. Ndio.
Kuachana na Abetro bado kuna Chipukizi pale ambaye pia bado ni hasimu wako mkubwa sana. Unahisi kuna ugumu gani kuvuka katika hii kundi yenu ambayo mmepangiwa nyewe?
Mimi tofauti na Abetra siangalie timu zingine, labda naangalia hiyo Abetra tu, Chipukizi, Feba, hawanipi tabu.
Okay. Yes. Umekuwa na wakati mzuri sana na unahisi ni namna gani mashabiki wanakwenda kuathiri huu mchezo endapo kwamba hawatokuwa na utulivu? Unaona nini huko mbele kulingana na mashabiki?
Labda ni kutokana na hiyo dabi, mashabiki wengi kwenye dabi huwa wana pressure zaidi sana. Labda nitajaribu kuwasii na kuweka mbinu mbadala ya kuwadhibiti mashabiki wangu ili wasiweke pressure kwenye hiyo game.
Katika ukocha wako kuna siku uliwahi kufikiria kukutana na Abetra?
Ndiyo, niliwahi.
Ni nini ambacho ulijisemea kindani ndani?
Nimesema labda nitaonesha ujuzi wangu ili niangalie kama nitaweza kupambana na hiyo timu vizuri ili niweze kutoa ushindi.
Kwa hivyo unawaambia nini mashabiki wa SD Sport kulingana na kile ambacho wewe ilikuwa ni matamanio yako kukutana na Abetra?
Ya, mimi labda ni wasii washabiki wa SD Sport kwenye game hiyo wasiweke pressure sana kwa maana ushindi ni lazima. Ushindi utakuwa kwetu, ndio.
Shukrani sana kwa maneno yako madogo.
Asante sana.
Okay. Bana, update tena mbele ya chombo cha Lukuzi, kamera za Kasaco lakini pia na mic ya Boya mkononi. Ni makocha wawili ambao wanaonekana wachanga sana katika game hii ya soka, lakini pia wamekuwa na historia nzuri sana. Nilikuwa na kocha Demuto ambaye ni kocha wa Abetra Abe, lakini pia nilikuwa na kocha Ayeba ambaye pia ni kocha wa SD Sport. Ni michezo yao kwanza kwenda kukutana katika hatua hii ya makundi. Hawajawahi kukutana kabisa katika career yao yao ya ukocha. Katika kariera yao yote ya ukocha hawajawahi kukutana. Hivi huu umekuwa ni mchezo wa kwanza unakwenda kuwakutanisha ambao ni makocha wachanga, lakini pia imekuwa ni matamanio ya jamii ya Kimbizi Nyarugusu kuitamani game hii ya Abetra dhidi ya SD Sport. Nini wanakwenda kukifanya? Ni dakika 90 za maangamizi zinakwenda kuamua. Ishara update. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.